Ni kwamba watu 19 wameuawa na zaidi ya mifugo 700 kuibwa katika mashambulizi ya majangili kwenye mpaka wa Turkana na Pokot Magharibi tangu mwezi Julai mwaka huu. Serikali sasa imeanzisha operesheni kali kurejesha amani, huku kamishna wa Bonde la Ufa Abdi Hassan akionya kuwa utoaji wa silaha haramu wa lazima utafanyika endapo silaha hizo hazitasalimishwa. Mwaluse Meshak anaarifu zaidi.
We didn't have time to ask for permission.
Watu wasiopungua 19 wameuawa na zaidi ya mifugo 700 kuibwa tangu mwezi Julai mwaka huu kufuatia mashambulizi ya majangili katika eneo la Turkwel mpakani mwa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi. Kamishna wa Bonde la Ufa Abdi Hassan amesema serikali imezidisha operesheni za kurejesha amani huku zaidi ya kesi 80 za uhalifu zikiripotiwa katika kipindi hicho.
Tumekuwa na visa 80. Visa 80 katika sehemu hiyo ambayo inajumulisha ama inahusisha kaunti hizi mbili.
Hata hivyo, Hassan anailaumu jamii ya Turkana kwa kukosa kushirikiana na serikali kumaliza wimbi la wizi wa mifugo, akisema hakuna hata bunduki moja iliyokabidhiwa licha ya maagizo ya serikali.
Kaunti ya Turkana bado tuko na changamoto kwa sababu idadi ambayo inatakikana kutoka kwao waweze kurejesha hawajarejesha. Kwa hivyo tunawapa tena nafasi kabla hatujawatembelea, kwa sababu tuko na uwezo wa kutembelea yeyote.
Aidha, Hassan amewataka viongozi wa kisiasa kuacha kauli za uchochezi zinazoongeza chuki kati ya jamii, akisema uchunguzi unaendelea dhidi ya wanaochochea ghasia.
Procedures of presenting petitions and grievances, but let us not resort to inflammatory statements which can inflame tension, confusion and conflict. Tunataka kuwaelezea viongozi wetu wachunge sana midomo na matamshi ambayo wanarusha pale hapa na pale, na hiyo haitatusaidia.
Hassan pia amelaani ongezeko la ajira za watoto katika migodi ya dhahabu eneo hilo, akisema watoto wanapaswa kuwa shuleni.
Hivi sasa katika North Rift kwa jumla tumekaribia 1,000 wale ambao wameweza kusalimisha silaha haramu. Na
Serikali imesisitiza dhamira yake ya kurejesha amani, elimu na maendeleo katika maeneo ya kaskazini mwa Bonde la Ufa.
We didn't have time to ask.
Mwaluse Meshak, TV47.
We didn't have time to.